Rais ametuaibisha sisi kama Wakenya kwamba Tanzania kweli, nenda Zanzibar, nenda Tanga, angalia kuko vipi. Leo Mombasa, ndugu zangu anatuambia oh, sijui ukija ukilinda hapa watu wamelala. Hawajalala Mombasa. Angalieni Mombasa, wale ombaomba siku ya Ijumaa ni kina nani? Nija ni kina nani? Ndugu zanguni, habari zenu? Kwa majina naitwa Profesa Naman. Kwa kweli yale ambayo amezungumza Mr. President ni mambo ya kweli kwamba Tanzania wametushinda kwa viwanda, kwa kila kitu wametushinda Tanzania. Leo William Ruto kwa muda wa miaka 2, tusiende bara, hapa Mombasa, pwani, viwanda vingapi vimefariki? Wewe Mr. Speaker, niambie kama ushawahi kuona sukari ya Ramisi ya uzua wapi? Sasa pwani hii ama Kenya hii, Ruto ameshindwa kufufua viwanda, wananchi wapata ajira. Amekuja na slogan watu watafute kazi nje. Sasa nchi yako imekushinda, raia wako wapeleka nje. Sasa wewe rais resign. Kama wewe nchi imekushinda, wananchi wako kuajiri katika nchi yako, wataka kuajiri waajiriwe nje, resign. Ruto resign. Pili, ndugu zanguni, yale masuala aliyozungumza rais ni mazito kwamba Tanzania imetushinda. Ni kweli. Nchi gani ambayo umeona broad based government? Ni nchi gani? Hujawahi kuona ulimwenguni broad based government isipokuwa Kenya. Na Kenya mfumo tulionao waruhusu ufujaji wa pesa ama kuiba. Tutazungumza namna hiyo, kwa sababu kama umeweka broad based government ilikuwa ina haja gani tufungulie section 2A katika katiba, katika mambo ya vyama vingi? Haina haja tuende kwa vyama vingi, kumaanisha rais nchi imemshinda. Ndio maana amebuni njia mbadala ya kubuni nchi iwe na vyama kimoja. Sasa airegesha nchi katika utawala wa chama kimoja. Mimi niko hapa ndugu zangu, ni ya kwamba kama rais ametuaibisha sisi kama Wakenya kwamba Tanzania kweli, nenda Zanzibar, nenda Tanga, angalia kuko vipi. Leo Mombasa, ndugu zangu anatuambia oh, sijui ukija ukilinda hapa watu wamelala. Hawajalala Mombasa. Angalieni Mombasa, wale ombaomba siku ya Ijumaa ni kina nani? Nija ni kina nani? Kwa hivyo
Mr. Speaker, kuna vitu lazima tuandike. Wewe tulia. Unaenda
Kwa hivyo ndugu zanguni, tukija tena hapo hapo kwa rais, kwa maswala ya ODM. ODM ni chama, ama mimi husema msemo wangu katika vyombo vya habari, ODM ni kampuni ya mtu. ODM ni kampuni ya rais. Raila hataki urais. Raila huwa hataki urais. Raila yofanya biashara na wananchi, kwa sababu Raila hata 227 akataka urais hatapata, bali baadaye huingia kwa serikali. Serikali gani ambayo Raila hutampata ndani? Kwa hivyo Raila yeye anafanyia wananchi biashara kama hivi sasa. Kwa hivyo tunawaambia ndugu zanguni, mimi naona mwelekeo unaokuja, kwa sababu watu wengi wanasema Kalonzo Musyoka ni moga. Mshawahi kumjaribu Kalonzo Musyoka? Kwa hivyo Kalonzo akipata fursa huenda nchi akaiokoa, lakini Raila Amolo Odinga katika nchi hii hatatufaa. Nikimalizia bwana Spika, maswala kidogo kidogo, maswala ya gavana wa Mombasa. Gavana wa Mombasa kufanya kazi na jamii yoyote katika mkoa huu wa Mombasa ni haki yake, kwa sababu raia wote lazima wapatie huduma katika kaunti yake. Lakini tukisema gavana anafanya kazi na Wakamba, anafanya kazi na Wajaluo, kila mmoja ana haki katika mwambao huu wa pwani. Kwa hivyo gavana sisi tunamwambia Kwanza huduma anazozitoa kwa wananchi wa Mombasa lazima atoe wote sawa, si huyu atoe huyu asitoe. Leo kuna mitaro ya maji yote imefunga, ukanda hospitali kuna shida. Sasa hizi pesa za madambo zinaletwa katika kaunti, huwa hizi pesa zaenda wapi? Hapo ndio hoja ambayo tunataka kumuuliza gavana wa Mombasa. Hizi fedha zinazokuja kutoka kwa serikali kuu huwa zinaenda wapi? Kwa sababu utakwenda mtoto wa miaka 5, juzi nimetembelea Coast General, analipishwa pesa. Kwa hiyo gavana wa Mombasa tunamwambia
Mheshimiwa Profesa, hapo kuna
naam.